Alexander TV for professional update.
Kila mtaa ukipita tu, kila chocho ukikatiza unasikia Mr.
Bali
Big Guru, Mr. Agatu, unasikia ni yeye tu.
hapana, huo ni uongo.
Eh? Ni kweli?
Ingewezekana ingekuwa enda labda niogopi, tungeandaa siku moja tutembee pamoja, afu tuone mwa atakuwa na mafansi wengi ni nani.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambek A4G. Leo kibabe zaidi, mastori kibao na Uncle Vyuma. Kaa chonjo kupata TV kali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje mzee baba?
Salama, safi kabisa.
Uko poa? Mishe vipi?
Tunavumilia.
Gentro fulani imepakia nini eh?
Kawaida tunakula vizuri.
Mambo mnakula vizuri.
Ndio.
Management iko fiti.
Management iko poa.
Anaona umepakia.
Yeah.
Mambo huyo hapa.
Mwamba huyo.
Kwanza hongera kwa kazi zako, naona zinazidi kupiga hatua kabisa.
Asante sana mwamba. Ndio.
Hivi waga ni akili gani unaitumia mpaka kazi zako ziwe zinapiga hatua kama vile?
Ya, kwanza naweza nikasema ni support ya mashabiki.
Okay.
Kwa watu ambao wanapenda mimi mziki wangu ndo wananifanya mpaka kazi zangu zipige tu. Unajua siku zote hakuna nyota bila shabiki.
Kabisa.
Unaweza ukawa unafanya vizuri sana lakini kama una shabiki vitu haviwezi vikaenda.
Kabisa.
Ndiyo.
Naona sasa hivi upo location unashoot mwimbo wako wa Obetwike.
Ndiyo.
Vipi, naona idea ni kali. Hivi idea zile nani amekutungia, director au ni wewe peke yako?
Zile idea nimetunga mwenyewe.
Okay.
Ingawa director na zake zingine ameongeza, lakini baadhi ya zile nimekuta wanashuti pale na yeye ambaye anaandaa kwenda kushuti pia nimetunga mimi.
Kabisa.
Ndiyo.
Hivi unatumiaga muda wa masaa mangapi au miaka mingapi kutunga idea ya mziki wako ya video, I mean?
Ya, idea ya video yangu huwa naitunga kipindi naandika wimbo bado audio. Nikiwa naandika audio huwa napanga hapa hapa, najua hii verse inabidi iendane na idea fulani kwenye location na video. Huwa saizi tunajiongeza tu, yani hatutarajii kila saa tuwe tunasubiri director ndo atupangie utafanya hivi utafanya hivi, hapana. Unamwambia wewe mwenyewe bwana, kuna take yangu hii na hii na hii, na yeye ndo aongeze zingine.
Kabisa yani.
Ndiyo.
Kuanzia jana na siku za nyuma hapo, posti zenu wewe na director Pelva status ilikuwa kuwa kesho location, kesho location au tariki fulani location, tariki fulani location, lakini tumeshangazwa kumwona director Kasi, kulikoni?
Ya, kuna watu waliniambia kuwa rafiki adui yako ni adui yako pia. Lakini kufatana na hivyo ujue mimi ni mtu mwenye niko na management.
Kabisa.
Kwa hiyo ijapokuwa najiongoza huku lakini nina watu wengine wananiongoza pia.
Kabisa.
Kwa hiyo
Kwa rafiki wa adui yako ni adui yako pia.
ndo walivyoniambia, na nahisi kama uliona status yangu nilipost hiyo neno.
Kabisa. Kwa ulimuona Pelva ni kama adui yako vile.
Kwa gisi waliongea wao, sababu yeye anashirikiana na adui, inawezekana naye akawa adui. Maana kuna upande
Akina nani hao?
kwa tutaje na majina wapo na mnawafahamu.
Akina nani? Akina nani? Tuwafahamu.
Ja, tukienda kama mfano dogo yangu hizi pale na baadhi wapo.
Aliyokuambia eti rafiki wa adui yako ni adui yako pia, akina nani aliyokuambia hivyo?
Ya management yangu ikiwemo ndani pia.
Lakini ukizingatia Pelva ni director, hauwezi kuweka bifu na msanii. Kwa kazi zinazokuja ngambo na ngambo akizipokea lazima zitendee kazi. Cause kusema kuwa rafiki wa adui yako ni adui yako utakuwa unakosea, kwa sababu ile ni kazi pia. Nafikiri na wewe unaelewa.
Sawa, mimi kwa upande wangu nilikuwa nimemteua naye. Na afu ukiangalia mimi na Pelva tuna mkataba wa kazi.
Kabisa.
Tuna mkataba wa kazi na mpaka hivi alifika huko location, lakini nilijaribu kumuelewesha, bahati nzuri akawa nimuelewa akanielewa.
Okay.
Ya, kwa hiyo lakini baada ya hapa tuna kikao tutafanya naye.
Na Pelva.
Ndiyo.
Cha msamaha au vipi?
Ndio cha msamaha, maana mpande mwingine tuseme tumeshakosea na kosa si la kwangu zaidi, ingawa anaweza akashikilia mimi sababu ndo tupo pamoja, lakini ajue kama nyuma yangu na mimi nipo na watu wengine wananiongoza.
Ko mara mwisho kuongea na director Pelva ilikuwa ni lini?
Director Pelva niliongea naye kama ilikuwa ni juzi ndo niliongea.
Juzi. Kwa jana mjaongea.
Jana tujaongea.
Leo mjaongea.
Leo tumeongea, maana leo hapana.
Kwenye simu, kwenye simu. Jana mkuongea kwenye simu.
Jana tuliongea kwenye simu.
Kabisa. Kwa mkama mpangaje?
Ya, jana kwa gisi tuliongea ilikuwa ni mida ya asubuhi, ikawa tumepanga location itakuwepo ni leo.
Na nahisi alipost status.
Kabisa.
Lakini kufika sasa mida ya usiku mipango ikawa imebadilika. Bahati mbaya na simu yangu ikawa imezima mpaka saizi unavyoniona sina simu hapa.
Mipango ikabadilika ya kubadilisha director.
Ya mipango ikabadilika, kubadilisha director na kufanya na mwingine director.
Hivi ilitokana nini? Uliona Pelva hawezi kufanya kwa ubora zaidi ngoma, au rafiki adui yako ni adui yako pia?
Pelva angefanya kwa ubora, maana idea nyingi nimepanga mimi. Kwa hiyo angeenda kinyume na idea zangu. Hii idea yangu nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Unaona? Maana hivi saizi kama umeona kuna mtu amepakwa tope mwili mzima. Kuna location ya idea fulani ipo pale nataka ipigwe. Idea zangu zote zile.
Ipigwa, mtu amepigwa tope
Kwa hiyo vile angekuwa ni Pelva hata vile angefanya, maana ni idea ambayo nimepanga mimi.
kibabe zaidi.
Ya kibabe ni mnyama, yani mwaka huu ni kuua.
Kwa hivi ni neno gani ambalo ungependa kumwambia Pelva? Kwa sababu Pelva yuko chini ya usimamizi wa Director Sebastian, basi ni kama vile umemkosea Director Sebastian. Hivi ni neno gani ambalo ungependa kumwambia Director Sebastian huko aliko kuhusiana na hili jambo ambalo limemfanyia mtu wake?
Ya naweza nikasema samahani kwa ukubwa sana, maana nahisi sijafanya kusudi. Ila nisamee, maana ijapokuwa na Sebastian naye ni mwelewa, ataelewa. Na nahisi atamuuliza sababu ni nini, na wakati tulikula mkataba Sebastian mwenyewe alikuwa bado yupo huko. Tukafanya naye ile kazi ya ongeza kazi. Na nilifanya na Pelva. Unaona?
Kabisa.
Yeah.
Ukaona mautundu yake
Nikaona mwenye yake na nikapenda pia, na ndio maana nilimwahidi kila ngoma itakayokuja naye atafanya. Yeah, kufatana na mikataba yetu pia.
kabisa.
Ndiyo.
Yes, tulifanikiwa kupiga story na Director Pelva akasema kuwa kosa sio la Uncle Vyuma bali kosa ni la director fulani alimuingizia mkono pale. Vipi? Swala hilo ni la kweli au vipi?
Naweza nikasema alina ukweli, wenda labda akawa anaongea kwa sababu ya hasira.
Basi
Unajua director muda mwingine anaweza akamtafuta mtu afanye naye kazi, lakini ukawa upo tayari kufanya naye.
ulikuwa upo tayari kufanya na Pelva kazi,
Nilikuwa nipo tayari kufanya na Pelva. Nimesema kwa gisa alisema wenda labda director mwingine ndo alikuja akaingia ndo akamzuia yeye, hapana. Ila issue niseme kosa kubwa ipo kwa upande wangu mimi, mgongoni kwangu mimi. Ina maana ambao nipo nao ndo ameongea kila kitu huko na kupanga mwingine director afanye kazi.
lakini wewe ukizingatia wewe ni msanii pia, kwa nini usingemwambia manager au tajiri au sponsor ukamwambia kuwa hapana, mimi nishapanga na huyu jamaa, kwa kesho tunaingia location, so kuhusiana mambo tupange siku nyingine tupige na huyu jamaa? Kwa nini nafasi hiyo kama nayo haikuwepo au vipi?
Nafasi ilikuwepo, ila kibaya zaidi pesa zilikuwa zimeshapelekwa.
Pesa zilikuwa
Kwa hiyo isingewezekana nilipe huku na walipe huku pia.
kwa vipi? Pelva alikuwa hajapata pesa na wakati mlikuwa mshakula naye mkataba?
Ya, tunakula mkataba na yeye, lakini ingawa ni mkataba imeandikwa, lakini inaomba ukifanya kazi na ile hela yake iwepo. Sasa ule mkataba uko pale kama kumshika mtu, unajua mtu ukiwa umekula mkataba huwezi ukaenda hata kinyume na kile kitu.
Cause neno moja kwa Director Pelva basi.
Director Pelva naweza nikasema sijali. Yeye ni director wangu afu nampenda na tutazidi kufanya kazi, asiofu.
Okay. Kuna tetesi zinaendelea na nilipigiwa simu asubuhi na Mr. Wizgang Agatu Bigoro akasema kuwa atakuja kutembelea huku location ya Uncle. Vipi, hajafika hapa?
Anaweza akafika.
Kwa nini?
Yeye mwenyewe ananiogopa, atafikaje kwenye nani yangu?
Atafika, alisema atafika.
Hawezi akafika, ingawa nilimtumia mimi mwaliko wa kumwandikia SMS, lakini hawezi akaja.
Unahisi ni kwa nini? Unahisi ni kwa nini hawezi kufika?
Ananiogopa maana mwenyewe anafahamu huku na kwenda, huu ni mwamba, anajiweza kivyote, kwanza management, kuimba na nini vyovyote vile, mimi nipo zaidi yake.
Anaweza.
Ndio.
Cause lakini Mr. Bigoro alisema kuwa nitakuja nimtembelee Uncle huku kwenye location yake nimwelekeze mambo baadhi baadhi. Vipi? Hilo jambo lijatokea bado?
Hawezi akanielekeza, bali mimi nimwelekeze.
Kivipi?
Maana kwanza ukija kuangalia mimi nimemtoa yeye na nimemfunza baadhi ya vitu na njia pia, unaweza ukafanya hivi kufanya hivi nikikusaidia.
Umemfunza Bigoro.
Ndio.
Umemfunza.
Ndio.
Ulimfunza Bigoro baada ya muda gani?
Ya muda mrefu, maana tumechukua muda mrefu naye mpaka tumetoka hapa tukaenda Kongo tukarudi. Ilikuwa muda mrefu kama miezi miwili hivi karibu.
Kwa ulikuwa na mtichi tu, ulikuwa na mtichi.
Ndio, kwa muda tukiwa naye namuelekeza, unajua mtu inabidi ufanye hivi ufanye hivi ili kufikia malengo yako.
Kabisa.
Ndio.
Na akawa ameshikilia.
Na kwa ameshikilia, naweza nikasema ni mwanafunzi bora.
Kabisa.
Ndio.
Mwanafunzi bora.
Mwanafunzi bora.
Vipi ukipita kitano nasikia kuwa Wizzy Gang ameshikilia kambi kwa sasa hivi. Kwa sasa wewe kama wewe unaweza kuchukuliaje swala hilo?
Kusema yeye ameshikilia kambi ni uongo.
Vipi?
Hajashika kambi bado.
Ameshika. Kila mtaa ukipita tu, kila chocho ukikatiza unasikia Mr.
Bali
Biguru, Mr. Agatu, unasikia ni yeye tu.
hapana, huo ni uongo.
Ni kweli?
Ingewezekana ingekuwa enda labda niogopi, tungeandaa siku moja tutembee pamoja, afu tuone mwa atakuwa na mafansi wengi ni nani.
Unajiamini?
Sana zaidi tena sana.
Sio kujiamini kwa kupigana wewe, kifua hicho kimekuja.
Sio kupigana mwamba, maana mimi mwenyewe ngumi siwezi.
Ngumi hauwezi, mwili wa mapenzi.
Huu ni mwili wa mapenzi huu. Mwenyewe si unaona mwili wa mapenzi, ngumi siwezi.
Mwili wa mapenzi.
Labda wanipiganie watu wengine.
Ngumi hauwezi. Hakupigana watu wengine.
Ndio.
Mr. Biguru.
No.
Kabisa.
Lakini kwa ngumi kurusha hapana. Siwezi nikapigana na mtu.
Na vipi ukipita mtaani ukisikia kuwa Wizzy Gang alinganishwa kwa hapa kwetu, vipi unaweza kumwambia nini mtu huyo?
Kulinganishwa, hawezi akalinganishwa hapa kwa sababu kwanza uwezo wake ni wa chini. Sasa atalinganishwa na nani?
Zake ni wa chini.
Uwezo wake ni wa chini, hawezi akalinganishwa.
Lakini trending boy sasa hivi ni Wizzy Gang.
Hapana. Hiyo ndo nakataa. Yaani wakisema trending ni yeye, hapo ndo nakataa. Lakini ukisema alinganishwa hapo nakubali, maana level yake bado chini, hawezi akalinganishwa.
Alinganishi kwa sababu level zake ni za juu, anapiga mziki unakubalika.
Sio kulinganishwa kwa level kuwa juu. Hajawa na level ya juu yeye.
Kabisa.
Bado. Hajawa na level ya juu yoyote.
Kabisa.
Ndio.
Lakini tukisema sasa hivi unitolee ma trending boy kwa sasa hivi watatu, unaweza kumtoa na nani na nani?
Ma trending boy watatu kwa sasa hivi waimbaji wa aina gani?
Yeah, ambao ametrend sasa hivi. Kuko R&B na hip hop.
Ambao anafanya vizuri saa hizi naweza nikachukua nani? Kwa watatu naweza nikaanza nione nani ambaye amefanya vizuri. Ule dogo Frank Show. Wa pili naweza nikamshika nani nione ambaye amefanya naye vizuri siku hizi. Kwanza hata ngoma ambazo zingine zinafanya vizuri anazidiwa hata na huyu ndo nani Andre Vikwena.
Bigoro. Andrew Friendly Boy.
Ndio, anafanya vizuri hata kumzidi.
Da.
Ndio.
Andrew kwa zile
Maana hata watu wakiangalia viewers anakimbiza zaidi yake.
kabisa.
Maana ngoma ya mtu ikikimbiza viewers sana kumzidi anasema ameboost. Lakini ya kwake yeye ikikimbiza viewers na kama hujamkuta kidogo anasema yeye ndio yuko poa. Sasa tukubali nani?
Andrew, unamkubali Andrew Friendly Boy sana?
Anafanya vizuri kumzidi.
Kumzidi.
Ndio, naweza sema kumzidi.
Au usisahau kuwa anafanya muziki miwili tofauti. Andrew ni R&B, Mr. Bigoro ni
Wao walisema nitaje watatu, ijapokuwa wote nitachanga rika tofauti tofauti. Sasa mimi kwa upande wangu ndo nawataja hao.
umetaja wa mwisho ni nani?
Mimi mwenyewe ndo naweza nikashikia sehemu ya kwanza.
Ulisema wa kwanza ni Frank, wa pili Andrew, wa tatu wewe.
Nimesema nafasi ya tatu Frank Show, ya pili yeye yule jamaa, ya kwanza ndo. Yaani nimeanza kwa chini kupanda hivi.
Mwamba umeweka drama wewe.
Sio drama. Sio drama.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Labda kuna lolote ambayo ungependa kushare na mashabiki zan? The first kuhusiana na kazi yako, cha pili kuhusiana na Director Pelva, cha tatu kuhusiana na Mr. Bigoro.
Yeah, kwanza nitasema wasubiri kazi yangu soon inakuja. Yeah, soon inakuja, la sitowaambia tariki hapa. Ingawa ikae kwanza waichakachue, ikishakamilika nitawajulisha tariki ni siku gani nitapost. Waisubiri kwa hamu na nawategemea pia. Na kuhusu Biguru nimwambie tu apambane. Apambane, ndio labda atafikia pale ambapo anataka kufika.
Kabisa.
Ndio.
Andrew Friendly Boy.
Ndio, na kuhusu Pelva ajipange, kazi nyingine tutafanya. Ndio, maana ukiangalia kuna kazi kubwa zaidi ya hii ipo hapo mbele.
Vipi tutara hapa mwana pata
Mwana pata charge. Inakuja, yani ipo mwana pata charge.
Okay. Lini tutarajie ngoma yako wewe na Andrew Friendly Boy?
Ya ni la kupangilia. Unajua mtu hawezi ukakurupuka afu baadaye ukaja ukashindwa kufanya kitu fulani.
Ulionaje melody za Andrew pale?
Andrew anaweza. Kwanza nimemkubali kwenye ile ngoma Avikwena. Alifanya vizuri. Na ukija kuangalia watu ambao naye amefanya vizuri.
Pesa. Ukiangalia ngoma pesa nayo.
You know? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza pia.
Kabisa yani.
Ndiyo.
Tusimtenge.
Ndiyo.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, nitawaambia wasisahau kusubscribe, kushare na kulike, comment kwenye channel yetu pendwa Alexander TV ili wazidi kupata mabari yetu zaidi sana, na pia kwenye channel ya The Hip Hop Fire Hunters.
Kabisa.
Ndiyo.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tuliupiga mwingi na Uncle Vyuma aka Nyambi. Behind the camera niko na director picha, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.